Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lengo la ziara yangu kwanza ilikuwa ni kwenda kufanya tathmini ya kazi tulizokubaliana. Waandishi wa habari, kama mnakumbuka, mwezi Mei mkuu wa jeshi la polisi Rwanda alikuja hapa nchini. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi tulikubaliana kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Moja ya jambo ambalo tulikubaliana ilikuwa ni swala la kupeana taarifa za uhalifu na uhalifu na wahalifu, hasa yale makosa yanayovuka mipaka. Haya madawa ya kulevya, haya makosa ya ugaidi, haya makosa ya usafirishaji wa binadamu ambao ni haramu. Kwa hiyo lakini lingine ilikuwa mambo ya operation za pamoja, zingine kufanya operations kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tulikuwa tumekubaliana, na tukawa tumekubaliana kwamba baada ya miezi 3 tukae na kuona tumefanikiwa kiasi gani. Kwa hiyo lengo la ziara yangu ilikwenda kuona mafanikio tuliyoyapata na changamoto ni nini. Tumekutana, tumefanya assessment, kuna mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata. Lakini kikubwa zaidi nimepata wenzetu wana taarifa sana za kule Msumbiji na taarifa nzuri kuhusiana na watu wetu ambao wako kule. Lakini baadhi ya watu wetu ambao wanashirikiana na kule Msumbiji wako hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tutazifanyia kazi. Lakini kikubwa zaidi tumeona wenzetu hizi shule za dini, kwa mfano hizi madrasa, kwa mfano hizo Sunday schools. Kuna kikosi maalum cha kupitia kuona mafunzo yanayofundishwa. Je, mafunzo yale yanatolewa kwa ajili ya uzalendo au ni mafunzo yanayotolewa kwa ajili ya kuharibu nchi? Kwa hiyo kwa utaratibu wenzetu wameufanya, na sisi tunaona kwamba ni uzoefu mzuri ambao na sisi lazima tuwashirikishe viongozi wa dini. Tushirikishe mapadre, tushirikishe maaskofu, tushirikishe mashehe, lakini na timu yetu ya kupambana na makosa haya ya kigaidi, kuna namna gani tupitie zile silabi, yale mafunzo yanayofundishwa nursery school, yanayofundishwa kwenye madrasa, yanayofundishwa kwenye dini secondary school, mpaka kwenye vyuo vyetu, kuona yale mafunzo je, yanayofundishwa na viongozi wa dini ni kwa ajili ya kuwajenga vijana wa Kitanzania au ni kwa ajili ya kuwabomoa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri hilo ni uzoefu tumeuchukua ambao utatusaidia sana. Lakini lingine zaidi, nimeona wale wengine vijana unakuta wameharibika, hasa kwenye hao ambao wameingia kwenye mambo ya dalili za kigaidi. Wenzetu wamejenga majumba maalum kwa ajili ya wanasema kufanya rehabilitation center, kuwarekebisha. Kwa hiyo na sisi tutaona namna gani, nitaongea na viongozi tuone namna gani tunaweza kuwa na center za namna ile, tunapowapata vijana wale wadogo tuweze kuona namna gani tunaweza kuwarekebisha. Kwa hiyo kimsingi makubwa yalikuwa ni hayo, lakini tumepeana mikakati mingine ya kufanya, ikiwa ni kupambana na hao wahalifu wa makosa ambayo yanavuka mipaka, kuona kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari, nchi ya Rwanda inakuwa shwari, lakini nchi zote za Afrika zinakuwa shwari na dunia nzima. Lakini niwaambie tu wa Tanzania, kuna wale wahalifu ambao wanafikiri kwamba akifanya uhalifu Tanzania anaweza kwenda Uganda au anaweza kwenda Rwanda, anaweza kwenda Kenya asipatikane. Ukifanya uhalifu Tanzania, ujue serikali na mkono mrefu, tutakushughulikia, tunatokamata. Kikubwa ni kuacha uhalifu, kikubwa ni kuwa Mtanzania halisi, kikubwa ni kutumia talent zako ambazo Mungu amekupa kuhakikisha kwamba tunaijenga nchi. Amani na usalama wa nchi hii ni juhudi yetu wote, wala sio jeshi la polisi peke yake, wala vyombo vya ulinzi na usalama. Jambo likiharibika hapa, kila mtu atapata madhara. Wewe ni mwanasiasa, wewe kiongozi wa dini, uwe nani, pakiharibika hapa wote tutapata shida. Kwa hiyo jambo la msingi, kama ni mtoto wako au ni ndugu yako au mtu ambaye mnakaa mtaa mmoja, ukiona kwamba anaanza kuonyesha dalili ambayo sio nzuri, basi ni vizuri tukapeana taarifa. Nimeona kwa mfano wenzetu kule hapo Rwanda ni kwamba walitoa tangazo kwamba mtu ambaye ana mtoto anaona hamuelewi, basi aje alipoti polisi. Na wengi wanavyoniambia, wengi walipoti polisi, wengine wanakuja na silaha. Na mimi nitoe wito, kama una mke wako au una mume wako, una mtoto wako, una mjukuu wako, unaona kwamba kwa kweli anabadilika na unahisi ni mhalifu na ni mhisi kwamba ana dalili za makosa haya ya kiugaidi, Basi ni vizuri ukatupa taarifa, tukampata mapema, tukakaa naye, na wala sio lazima tumpeleke mahakamani. Tukakaa naye tukamrekebisha ili mwisho wa siku aweze kuwa Mtanzania mzuri. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania, ukimwona jirani yako, ukiona mtoto wa jirani yako, ndugu yako, unaona kwamba anakuelekea sio kuzuri, tupe taarifa ili tuweze kumchukua. Maanake kumleta polisi sio swala kwamba lazima tumshtaki tu. Tunaweza kukaa naye tukajua imekuwaje, alafu tukamrekebisha na mwisho wa siku akawa Mtanzania mzuri wa kusaidia Watanzania.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.